Wakati mwingine ambao tumekutana mwendelezo wa kuchagiza hapa na pale katika ukanda mzima wa michezo. Leo kuna matokeo mawili makubwa sana.
Ndio.
Tokeo la kwanza, bwana Friji Bovu, ni return of Bugatti. Lakini pia tokeo lingine ni la wana Simba Sports Club. Mechi ya kirafiki imechezwa magoli matatu bwana. Simba imeanza kuchanganya bwana ya kocha. Tunaanzia wapi? Kwa Bugatti au kwa Simba Sports Club?
Wewe unataka wapi?
Mimi nataka kwa Simba Sports Club kwa sababu wenzao juzi wamecheza na Augsburg. Leo Simba Sports Club.
Okay, sawa. Tutapiga la Bugatti lakini pia tutapiga la Simba pia. Ila tuanze na Simba kwa sababu ni mechi iliyomalizika muda sio mrefu sana. Leo Simba bwana wameshinda goli 3 dhidi ya El Gouna FC au Kana FC ya pale Ismailia Misri. Hii ni timu ambayo iko ligi daraja la pili na kwenye msimamo wa ligi ikiwa na buruza iko nafasi ya 10. Sawa sawa. Na Simba amebuka na ushindi wa goli hizo 3, magoli mawili yakifungwa na Jean Charles Ahoua. Charles akipiga mabao ndani ya dakika 2 magoli yote mawili. What a player, fantastic player, marvelous player, beautiful player. Wow, just wow. Kwa hiyo kwa nini anamuelezea Jean Charles Ahoua vizuri? Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Kwenye ubora mkubwa kweli kweli. Kina Siji Poku walikuwa kwenye ligi hiyo ambao Simba walikuwa wanamtaka, walikuwa kwenye ubora mkubwa. Kina Anton Trabi walikuwepo huko, kina Sankara Karamoko kabla hajaondoka alikuwepo pale, lakini yeye amechomoza katikati ya miamba akawa MVP wa Ivory Coast, Jean Charles Ahoua. Lakini alipokuja hapa Tanzania watu walikuwa wanabeza hivi kwamba ametoka timu gani, ametoka timu gani ile. Sasa una timu gani, lakini mchezaji watu wanaangalia individual brilliant ya mchezaji. Kwa sababu Stella Abidjan ni timu ambayo ishafanya makubwa sana huko nyuma. Ishawahi kuwatoa Simba katika hatua finali, sio? Sasa kwangu mimi ni timu tu nzuri kwa ajili ya kujipima. Ile El Gouna sio kwamba kwa sababu wanashika nafasi ya 10 ligi daraja la pili, labda Simba wamewazidi na nini kutokana na timu yao kuwa dhaifu au dhaifu vile. Lakini wanasema kwenye pre-season lazima upate timu ambayo inakuwa na low intensity au tempo ya chini ili mifumo ile iweze kukaa sawa, kwa sababu unapokutana na timu ngumu mtasababisha mnapata injury za paja, nyama za paja, au mnapata labda wao wanasema misuli kukamata na vitu kama hivyo, kama ambavyo ilikuwa kwa kina Chadrack Boka wa Yanga.
Mifumo ikubali.
Boka unajua ilikuwa na intensity ya hali ya juu sana, kwa hiyo naye pia akataka kupishana sana.
Mechi na intensity kubwa sana.
Mwisho wa siku alipata injury, alipanda trip ya kwanza akarudi, trip ya pili akarudi salama, akapanda trip ya tatu hajarudi tena.
Tatu kwa masiara ni
Kwa sababu gani? Alikutana na timu yenye high intensity na yeye akataka kukaza. Sasa Simba wametafuta timu ambayo haiwezi ikawapa kashikashi, timu ambayo kocha kwanza anaangalia mifumo yake. Kuanzia eneo la ulinzi, nani anafiti kucheza na nani? Eneo la kiungo, nani anafiti kucheza na nani? Eneo la ushambuliaji, nani anafiti kucheza na nani? Namna ambavyo leo mechi ilikuwa, Simba leo alianza na Ali Salim golini. Shomari Kapombe alicheza kulia, kushoto akacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Mabeki wa kati ndio Che Malone Fondoh na Karaboue Chamou. Alafu pale juu leo alianza Yusuf Kagoma akikata pale pamoja na Mzamiru Yassin Said Selemba. Mbavu ya kulia akacheza Joshua Mutale, kushoto akampiga Edwin Balua. Pale kati wakamtia Jean Charles Ahoua, akamtia na Freddy Funga Funga Koblan. Kipindi cha kwanza hicho, maana leo Simba amecheza vipindi hivyo vitatu. Ushawahi kuona vipindi vitatu?
hii kubwa hiyo.
Dakika karibia 120.
Hatari.
Sio mchezo. Na wale El Gouna kuna muda walitoa wachezaji wao 9 wakaingiza wote 9. Kwa sababu walikuwa wamejipanga wachezaji wao pia wengine wote wapate nafasi ya kucheza ili kujiweka imara, sio? Lakini sasa kipindi cha kwanza kwa wachezaji walioanza Simba ndio waliozalisha magoli mengi, kwa maana magoli mawili. Dakika 14 na dakika 16 Jean Charles Ahoua alifunga goli la kwanza. Kwa namna ambavyo alifunga lile goli, walikupi na kusaidia mbele ya safari, ilikuwa ni set pieces, mpira uliokufa. Na nilishawahi kuambia watu hapa hapa kwenye channel hii kwamba Jean Charles Ahoua ni mzuri sana kwenye mipira iliyokufa, dead balls. Ni mzuri sana kwenye set pieces, mipira iliyokufa kwa maana foul. Alipiga moja kwa moja, ngome ikajaa kambani. Mabeki wanaangaliana, mpira ule pale kwenye mtambaa wa panya, chuma ndani. Goli la kwanza hilo. La pili anapigiwa pasi na Karaboue Chamou. Karabu ni beki wakati ambaye anacheza libero kama yuko sawa, anacheza na Che Malone Fondoh. Kapanda hadi kwenye final third akaenda akatoa pasi. Imagine determination ya wachezaji jinsi ilivyo. Imagine spirit ya wachezaji jinsi ilivyo kwa sasa.
Imagine namna ambavyo wachezaji wako aggressive wa Simba wanavyokuwa wanautaka mchezo. Yaani beki limeenda linatoa pasi ya mwisho, Jean Charles Ahoua anafunga kwa uzuri kabisa goli lake la pili. Kwa maana dakika 14 na dakika 16 magoli mawili yanakaa kambani kwa upande wa Simba Sports Club. So mechi ile ikaenda, wakaja wakafanya mabadiliko baadaye, wakatoka wachezaji, akatoka mwenyewe Charles Jean Ahoua. Mabadiliko yaliyofanyika kwanza kwa upande wa Simba kipindi kile cha pili cha kwanza kabla hakijaisha, alitoka Ali Salim, Shomari Kapombe, Shabalala, Che Malone Fondoh, Karabusha Mu, Fabrice Ngoma pamoja na Mutale pamoja na Balua. Yaani walitoa wachezaji hao dakika 25 hiyo. Hiyo dakika 25 hiyo. Ikafanywa hesabu hapo. Mara baada ya Simba hapo kupata magoli haya mawili. Wakaingia Hussein Abel ambaye ni goalkeeper huyo, Kevin Kijili upande wa kulia ambako ndio alikuwepo Shomari Kapombe. Valentino Oma akacheza upande wa Shabalala kule. Huyu ni mchezaji kutoka Burkina Faso, ametoka kucheza Kongo, ligi ya Kongo kule. Alafu David Kameta Duchu pia akaingia, akaenda kucheza juu sasa eneo la Joshua Mutale. Karabaka naye akawa ameingia. Deborah Fernandez pamoja na Ladack Chasambi. Hiyo ndio sababu iliyofanyika dakika 25 ya mchezo. Dakika 30 Simba akawa amekiamsha kweli kweli, wanataka kufunga bao lakini wale jamaa pia wakakaza. Lakini mabadiliko akafanyika tena. Mabadiliko yaliyofanyika sasa ndo akaja Awesu Awesu akaingia na akatawala vizuri kabisa dimba. Lakini wakati huo pia Abdulrazak Hamza pia naye akawa ameingia, Steven Desse Mukwala pia akawa ameingia. Sasa mabadiliko yaliyofanyika dakika ya 40, Augustine Okejepha anafunga goli. Ngoja niweke sasa mtambo chini. Augustine Okejepha anakuja anafunga bao. Sawa sawa. Pasi nzuri, kazi nzuri ya Awesu Ali Awesu, kazi nzuri ya Ladack Chasambi, anamalizia mwamba kabisa huyo hapo wa kuitwa Augustine Okejepha. Okejepha ametokea Nigeria, alikuwa anacheza katika timu ya Rivers United, ni kiungo mkabaji. Yeye anacheza chini lakini ameenda amefunga. Katika eneo la ushambuliaji pale paka leo kwa maana katika mchezo wa leo washambuliaji hawajatikisa nyavu, kwa maana Fred Michael Koblan ambaye alipewa dakika za kucheza kuanzia kipindi cha kwanza, lakini pia hatujaona sekeseke la Steven Desse Mukwala kufunga goli, sio? Kwa maana bado hakuna muunganiko sahihi, kwa sababu alitoka playmaker. Unajua playmaker ni Jean Charles Ahoua ambaye yeye anacheza namba 10. Halafu alitoka pia mchezaji nani huyu Joshua Mutale. Wote hao walikuwa ni wapishi. Sasa unapotoa wachezaji wale ambao tayari wamekaa katika eneo hilo na walikuwa wamelimudu vizuri, it means mipira mingi kufika katika eneo la ushambuliaji ilikuwa changamoto. Kwa hiyo Steven Desse Mukwala hakufunga bao, Fred Michael Koblan pia hakufunga bao. Bao limefungwa na viungo, kwa sababu kiungo mshambuliaji ndio huyo ambaye tunamzungumzia, attacking midfielder namba 10 playmaker Jean Charles Ahoua akifunga bao ndani ya dakika 2, 14 na 16 pamoja na Augustine Okejepha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa ajili ya kipimo kwa Simba kuona kikosi chao kimekaa vipi.
Sasa tuna dakika chache tu kama 4 za kuweza kuiongelea Simba. Baada ya huu mchezo wa leo, Simba kuweza kuondoka na ushindi wa magoli matatu. Kwa unavyoiona pre-season hii, mechi hii ya kwanza na kwenye ligi yetu, maingizo haya mapya, umeridhika na huu ushindi? Pengine level ya hii timu ni competition wa Simba kweli, ukizingatia watano wamecheza game na Augsburg, game tough, na umeona kabisa kwamba yes, wale wanaume.
As I said before kwamba hizi mechi hazihitaji wenge. Mechi za pre-season hazihitaji kurupuka. Yaani kwamba ucheze na level, timu ya level ya juu, high level of intensity, utaumiza wachezaji. Na hata kile kocha ambacho pengine alikuwa na kiimpact kwa wachezaji kinaweza kisiweke out, kwa sababu unatafuta timu nzito ambayo bado wewe mwenyewe hujajua wachezaji wako wapi ambapo pana fiti, nani ambaye ana fiti akicheza na nani, mifumo au mfumo wako umekaa vipi, kwa sababu kocha anapenda kutumia 4-2-3-1. Sijui unaelewa vizuri. Sasa kama unatumia 4-2-3-1 bado hajawajua wachezaji, kwanza lazima wachezaji wao wenyewe wajifahamu wanapocheza kwenye hizi mechi. Kila mmoja amjue mwenzake anachezaje, tempo yake ikoje, anakava vipi distance, lakini pia pasi zake zikoje, skills, ubongo wake unafikiri vipi, aggressive yake ikoje na mambo kama hayo. Kwa hiyo hauwezi ukaleta timu kubwa. Ndio maana wameanza na timu hii ambayo kwanza Simba hii ilikuwa ni faida kwao kutengeneza tu mfumo wa kocha 4-2-3-1 inakaa vipi ili kuhakikisha basi timu inakuwa kwenye ubora, au 4-3-3 inakaa vipi ili kuhakikisha timu inakaa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi wamefanikiwa kwa mechi ya leo, na nilichojifunza ni kwamba wachezaji wa Simba sasa hivi wanachokiwaza kwenye akili yao ni mechi kubwa.
Sababu leo walikuwa kwanza wanaingiza mifumo ya kocha, wanaingiza kwenye ubongo wao kwamba kocha alituambia hiki mazoezini, leo tunaenda kukiapply sasa. Yaani leo Simba walikuwa wanafikiria kwamba tunacheza na timu sasa. Sawa. Hizi za kwanza walikuwa wanacheza wao kama wao, wanakaa upande ule na upande huu. Lakini leo walikuwa na assume sasa wanacheza mchezo huu ni opponent kweli kweli. Na ndio maana ulikuwa unaona mifumo ile rhythm inapatikana. Jean Charles huwa anafunga magoli mawili kwa maana kwamba wameshatengeneza ile chemistry pale katikati. So to me naweza kusema ni nzuri kwao. Na Yusuf Kagoma amekiwasha sana. Habari ziwafikie kwamba Yusuf Kagoma amekata sana umeme. Nimeambiwa na Awesu Ali amekichafua sana. Naambiwa yule pale sasa ni kama gaucho fulani hivi, alikuwa na udambu udambu sana na anapiga pasi. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu, fanya balaa zito sana. Balua pia kafaa vizuri, lakini Mutale anamuimpress kocha kila siku kwa maana anapanda, anashuka na cover distance, anakimbia sana uwanjani na anaonyesha dira kwamba Simba inatakiwa ifanyeje. Wazuri sana kwenye kufanya high pressing, kwa maana kushambulia, alafu wanarudi wote kukaba. Sasa huwezi ukawa na timu yenye wazee yenye watu miaka 32 33, alafu mnaenda wote alafu mnarudi wote kukaba, utatema ulimi. Kwa maana leo wale wa Simba hawa vijana sasa hivi miaka 22 hadi 24 wanashuka wote, wanapanda wote, na ndio faida. Ndio maana leo wamecheza wote, kwa maana wametoka kundi la kwanza likaingia kundi la pili likaingia kundi la tatu na wote wamekiwasha. Kwa hiyo to me ni kipimo sahihi kwa Simba. Hakuna kujifunza kwenye pre-season. Pre-season inahitaji kocha kuingiza mifumo yake, tactics na philosophy ili basi timu yao ikae sawa. So, ndo kama hivyo. Unajua Yanga walipocheza na Augsburg ile ilikuwa ni tournament fupi iliyoanzishwa. Mpumalanga tournament ambayo iko South Africa, sio? Kwa hiyo ilikuwa ikwepeki kukutana na timu ngumu kama ile. Na hata wao Augsburg walikuwa wanataka timu ambayo inaweza ikawapa changamoto kwa ajili ya pre-season yao. Unajua kocha yule wa Augsburg aliwasifia Young Africans kwamba wana timu bora, timu imara, timu ngumu, timu ambayo ina uwezo wa compete dakika 90. Na of course Yanga walishajenga timu. Simba ndo wanajenga. Simba wako kwenye ujenzi. Tofautisha na Yanga ambao tayari washakaa misimu miwili hadi mitatu, wachezaji wanafahamiana. Halafu wameingiza maingizo machache sana. Simba 90% wachezaji wao ni wapya. Huwezi ukatafuta level ya Augsburg, Ahly, kina Pyramid na vitu kama hivyo. Kwa sasa kwanza lazima wachezaji wao wenyewe wafahamiane, hata kwa majina kuitana uwanjani. Fulani wajuane. Kocha pia wafahamu wachezaji wao. Fulani panda, yes, tight marking, quick reaction hivyo. Kwa hiyo to me naona ni kipimo sahihi El Gouna, ingawa wako nafasi ya 10 ligi daraja la pili, lakini wamewapa Simba game tamu, wameshinda goli 3-0. Magoli is not big issue. Yaani kushinda Simba magoli 3 is not big issue. Issue ni kwamba wachezaji wameelewana.
Wanasema kwamba kipimo cha kocha wa Simba Sports Club pamoja na kipimo cha Gamondi ni dabi ya Kariakoo, kwa sababu kucheza na Augsburg sio sawa na kucheza na Simba.
Yes.
Kucheza na timu ya leo ambayo umecheza na Simba Sports Club Kanali sio kama kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Kipimo rasmi cha Gamondi pamoja na kipimo halisi cha Vades, kocha wa Simba Sports Club, ni Kariakoo Derby tarehe 8. Unaenda kuiona dabi ya aina gani? Tuanzie hapa kwa hii swali la kwanza.
Dabi itakuwa tamu kwa sababu hii Simba sio ile Simba tena. Simba mpya. Yaani Yanga imebadilika kidogo, alafu inakutana na Simba mpya. Huo ndio tofauti. Sababu hata akili za wachezaji wa Simba sasa hivi zinawaza tofauti kabisa na wachezaji wa Yanga. Unajua Yanga wao wanajua tushazoea, sio? Tushafanya ya kufanya msimu uliopita. Shapiga mtu goli nyingi, goli 5, unaelewa? Akaja akampiga 2, sio? Jumla goli 7 Kwa maana walishajua Simba wanakamatwa wapi. Lakini Simba ile sasa sio hii. Sababu ile Simba ilikuwa iko very slow kutokana na age za wachezaji. Wachezaji washaridhika brother. Ona Saido ameshacheza misimu mingapi? Saido ameshacheza hadi Ulaya, age yake ile pale. Chama Clatous hakimbii sana uwanjani. Luis Miquissone ndio yule ambaye ngoma ilikataa kabisa, mambo hayaendi, sio? Wachezaji asilimia kubwa wachezaji kina Eno Kinonga ndo wale wanapancha kila siku. Sasa hivi sasa wachezaji walioingia kwanza ni wenye spirit mpya, damu mpya, fikra mpya, kila kitu ni kipya kwao, kwa maana kwamba wanajua mechi yao kwenda kuuza ni mechi dhidi ya Young Africans. Wao wenyewe wanafahamu hilo. 80% wachezaji ni wapya. Wewe angalia leo list ya wachezaji waliocheza Simba, sio? Wachezaji walioanza kipindi cha kwanza, angalia unampata Karabusha Mo ambaye ndio anacheza eneo la beki, yeye pamoja beki wa kati pamoja na Shemalon Fondo. Namna ambavyo partnership yao tu ya siku ya kwanza walivyoitengeneza, unaona kabisa hawa ile jihadi aliyokuwa nayo Shemalon, Karaboue Chamou anayo mara mbili. Alafu juu pale Debora Fernandes Balamba analo, sio? Edge yake inamruhusu kutembea eneo kubwa la uwanja. Yale anayofanya Max Nzengeli wanafanya kina Debora Fernandes. Maana Debra anacheza namba 8 pia. Kwa maana anaweza akatembea box to box, zile holding sometimes anafanya anavyotaka uwanjani. Kasi anayo, energy ya kutosha, energy kwa maana kwamba kwenda kukaba, kurudi, kupiga pasi, kufungua na mambo kama hayo. Augustine Okejepha huyo ni mpya pia. Hakuwepo kwenye dabi iliyopita na tayari ameshaingia kwenye mfumo wa kocha Dabs Fadlu, kwa maana kwamba wachezaji wapya hawa ndio waenda kucheza na Yanga Afrika. Joshua Mutale alishacheza ardhi iliyopita hapa hapa katika ardhi ya Tanzania, kwa maana Simba alishakutana naye, anawafahamu Young Africans. Joshua Mutale sio mgeni, na namna ambavyo yeye tengi limejaa mafuta, ana overlap, anapanda, anarudi, anapiga pasi, anafungua, anapiga cross, anapiga mashuti. Unaona kabisa kwamba ni sura mpya, taswira mpya kabisa. Jean Charles Ahoua to me ndio starman wa Simba sasa hivi.
Aua.
Ahoua. Yule Ahoua anaua kwa sababu anacheza nafasi ya Chama aliyotoka pale. Unajua Chama ametoka kama playmaker, eh? Sasa yuko mwamba anaitwa Jean Charles Ahoua. Age inamruhusu.
Umemzungumzia Clatous Chota Chama. Chama ambaye umesema Ahoua amechukua nafasi ya Chama.
Yeah.
Chama ambaye ikikutana mechi ya Yanga alikuwa hafui dafu.
Tobo, yes.
Na mara kadhaa mashabiki wa Dar es Salaam Africa wakawa wanamzungumzia Chama hana spidi, lakini leo hii yupo upande wao. Tumzungumzia Ahoua, tutampima kwenye mechi hipi? Mechi ya Kariakoo Derby. Si maana yake tuone kwamba ni kweli huyu alikuwa ni MVP kutoka Ivory Coast, na kama ambavyo umesema kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Chama alikuwa hafui kwenye mechi za derby. Tunampima Ahoua kwenye mechi ya tarehe 8.
Yes, Ahoua must lazima umpime kwa sababu ya yes, utampima Ahoua kwa sababu ndo starman, na ukiangalia ndio mchezaji ambaye ni competitor zaidi, lakini pia mchezaji mwenye skill zaidi uwanjani, lakini pia determination yake, capability, composure na kila kitu akiwa nacho uwanjani, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza Simba, sio?
Bila kina Aucho ambao umesema ni wazoefu.
Lakini pia unaona ni mchezaji ambaye yeye ndo anaweza kaamua matokeo anytime. Unajua ukiwa na Faisal pale Azam, unajua Faisal ndo game changer, anytime he can score, sio? Lakini tofauti ukiwa na Chama, Chama atakurahisishia kufunga, lakini anaweza asikupe A list kwenye mechi kama hizi za tough game.
Kitu tuliona mara kadhaa amesaidia Simba.
Amesaidia sana, lakini when it's come to tough match, is tough game, physique zile bado Chama waziwezi. Unapokuwa na mchezaji mnyumbulifu kama Jean Charles ambaye kwanza ni kijana, kumbuka, damu changa, barobaro, aggressive, jihadness, unamuona kabisa ana utofauti mkubwa. Faida alionayo, ana uwezo wa kupanda na kushuka, lakini pia anaweza akapiga kwa mbali zile second balls, wao wanasema rebound, mipira ambayo inazagaa zagaa anakuweka. Mfano kama leo amejaribu jaribio la free kick, amepeleka mpira kambani, ni hatari sana, ni very very much clinical, lakini yuko too direct, kwa maana anaweza akafunga, lakini pia anaweza akatoa pasi. Msimu uliopita akiwa kwenye ligi ya Ivory Coast pale Stella Abidjan alifunga goli 12 akatoa assist 9. What a player! Amemzidi Chama kwa kila kitu, kuanzia assist na magoli. Sasa ukiangalia na umri wake unavyomfavor na ndo anaingia kwenye dabi. Kwangu mimi dabi siwezi nikamguarantee kwamba anaweza akaperform wow, just wow. Inaweza ikawa fluke kwa sababu ndo dabi ya kwanza. Dabi always inakuwaga hard kwa sababu unakutana na mashabiki wengi, ile atmosphere vacuum ya mashabiki inaweza kukuchanganya, sio? Ndo mara yako ya kwanza kukutana na Young Africans ambao walifika robo finali, unawajua Yanga wewe, na yeye mwenyewe akili yake inaanza nakutana na Yanga, unajua Azizi, Pacome, sijui nani, Dube ameingia kule, sijui Jumanne Baleke, wote hao wameingia kule. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe akili yake itawaza mara mbili nakutana na Yanga. Akiji overwork, kwa maana kwamba akifikiria mara mbili anaweza akaumia, lakini kama akaingia chini ya pressure tu fresh kwamba naenda kucheza dabi, ni mechi yangu ya kwanza, liwalo na lio, kama tutafungwa barida kabisa, anaweza akaperform vizuri sana. Lakini akisema anautaka mchezo anaweza akapotea, kwa sababu dabi wage na wamaliza watu haraka sana, na dabi inaweza ikakupandisha na ikakushusha ukiwa mgeni, kwa maana kwamba unaweza ukawin sana kwenye dabi, ndio mwanzo wako wewe kutoboa na kuondoka. Mfano Fiston Mayele. Mayele dabi tu ilimtambulisha akafunga dhidi ya Simba. Mechi yake ya kwanza Faridi Musa anapiga pasi, Mayele anatia kamba, jina la Mayele likaanziwa kuimbwa pale. Lakini angezingua dabi ya kwanza, it means angekuwa na struggle kwenye dabi, sio? Kama Chama. Chama mafunga Yanga mara moja tu. Tena mafunga kwenye mechi ambayo ukiangalia ni mechi ya Azam Federation. Lakini Jean Charles Ahoua kwa ubora alionao anaweza akawa mwiba sana kwenye lango la Young Africans kwa sababu ana kila kitu uwanjani. So to me, Naona Simba hii ni mpya, wachezaji damu mpya, kocha mpya, benchi la ufundi jipya, kila kitu kipya, kwa maana hata fikra za wachezaji na benchi la ufundi kila kitu ni kipya. Kwa Yanga wajiandae, inaweza ikawa dabi ambayo inaweza ikawa surprise wao wenyewe wakashangaa.
Sasa swali langu hili la mwisho tukimalizia kwa Simba ni kusema ndio au hapana. Tunamaliza hivyo. Unaiona hii kauli ya ubaya ubwele ikienda kuchukua kombe la Ligi Kuu NBC?
Ubaya ubwela? Hapana, hiyo ni kauli tu kama kauli zingine. Kuchukua kombe ni kazi ya wachezaji. Ubaya ubwela ni kauli ya msemaji, wala haichezi uwanjani.
Yes, bwana David Pasco, wakati tunafungua kipindi chetu bwana, nilikwambia kabisa kwamba maswali makuu mawili ambayo tutaenda kuyazungumzia na kuchambua siku ya leo ni mawili. Ya kwanza ni Bugatti return, lakini pia swali la pili ni kuhusiana na Simba Sports Club.
Nimeona nimetumia message hapa, nimealikwa bwana. Nimepata mwaliko kesho na Bugatti.
Sawa. Bugatti. Bwana, tumzungumzie Bugatti. Bugatti amerejea.
Ndio.
Mimi nataka nisikie kauli yako kutokea kwako David Pasco Friji Bovu kuhusiana na urejeo wa Bugatti, Haji Sunday Manara, lakini pia nafasi ya Ali Kamwe Shabani pale katika usemaji wake akiwa kama ni mkuu wa ibara ya habari pale Dar es Salaam Afrika. Tuzungumzie hapo nafasi ya Bugatti, sasa nafasi ya Ali Kamwe katika ufanyaji kazi. Pengine kulikuwa na chokochoko hapo mwanzoni kabisa kwamba Manara anamchukia Ali Kamwe, lakini baadaye akaja wakawasawazisha yote. Leo kwenye presi akasema kabisa kwamba kila mmoja atacheza pati yake. Nataka nisikie maoni yako kuhusiana na urejeo wa Bugatti, nafasi ya Ali Kamwe katika timu ya Dar es Salaam Africa.
Kwanza nafurahi kuona Haji ameachiliwa. Unajua mimi ni muungwana wa haki. Bila penda haki, nimeokoka, nampenda Yesu. Na ukitaka kujua hilo, mimi nimeacha makando kando brother. Ni kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nafanya nyuma nimeacha.
Sawa, tuambie.
Sinywi bia, sinywi bange, sinywi chochote, sihangaiki, nikimaliza kazi niko nyumbani.
Kumbe ulikuwa unatumia vyote. Sababu ulikuwa usemi.
Mimi ni mtu napenda haki. Haji kupigwa ban ya miaka 2 sio kwamba ilinifurahisha, ujue. Haikuwahi kunifurahisha kwa sababu ni kama kufungwa tu jela, lupango, unanyea ndoo. Ni kama tu vile kunyea ndoo, kufungwa miaka 2. Ingawa Haji alikuwa kwenye kifungo cha kwake cha nje tu, alikuwa anaendelea mambo yake mengi, mara yuko Uturuki, mara yuko sijui yuko wapi, mialiko mingi, mara Spain, mara wapi, lakini ni sawa na kunyea tu debi.
Mialiko mingi
Kwa sababu gani? Vitu ambavyo ulizoea kuvifanya uvifanye. Ni sawa tu umewekwa ndani lupango, sio? Haji alikuwa anapata deals nyingi, anafanya vitu vingi, lakini still bado alikuwa hana ule uhuru wa kuongelea mpira, ambapo mpira ndo maisha yake. Haji alizaliwa akiwa tayari ni star, ashaye kusema. Na of course iko wazi. Haji wakati anazaliwa babake tayari alishakuwa star mkubwa. Sunday Manara Computer, ambaye yeye alishacheza soka la kulipwa Ulaya, Uholanzi huko. Haji ndo anazaliwa. Kwa hiyo Haji alishakuwa star tangu anazaliwa yani. Sasa Mungu akamwekea karama nyingine Haji ya kuwa na ile authority ya kusema jambo na watu wakalisikia. Haji ana vocal brother. Yaani Haji ukiwa unamsikiliza huchoki kumsikiliza, alafu anajua kutawala zile jukwaa au press conference, kwa maana zile mic. Haji anaweza. Na Haji ni mzuri sana kupambania hoja yake. Haji huwezi kumzidi kwenye hoja. Yaani katika swala lake ambalo analiamini au analikubali, Haji huwezi kumpeleka pembeni. Ambacho Haji labda ambacho inabidi atoe au akiondoe au kiisha au kipungue ni jazba pamoja na ukali wa maneno. Lakini kwenye mambo mengine yote there is no to compare with Haji Manara brother. Kwenye masuala mazima ya spokesman, kwenye kuzungumza au kuzungumzia mpira na kuchagiza, kufanya mashabiki wafurahi, kuwa wanasema kuwafanyaje, kuwahadaa mashabiki wa timu pinzani, hakuna kama Haji. Haji hatumii nguvu, vitu vinatoka tu mdomoni, sio? Kwa hiyo tumii Haji kurejea, nimefurahi. Kuna namna inabidi mpira uchangamke. Unajua ngoma kweli imechangamka. Semaje Ahmed Ally amekuja amepitia kipindi kigumu, akajitengeneza, akajitafuta, akajipata. Yule pale saizi anatembea tu, ndo watu wanafanya kwenye TikTok na nini, sio? Sasa hivi watu wafanya challenge, na of course Haji watu hawajawahi kufanya sana challenge zake kama za Ahmed Ally, lakini Ahmed amepitia kipindi kigumu na ametrend. Sasa anaingia mtu ambaye huwa yeye amezaliwa tu kuongea, kama ni kejeli, dhihaka na nini, Haji pale ndo umempata. Na mpira wetu unataka hivyo kwa sababu Haji amesomeshwa China na serikali, propagandist yule. Yaani Haji ni propaganda. Anaweza kukwambia huyu sio Feitoto na unamuona yule pale. Au anaweza kukwambia Yanga inachukua ubingwa mara 10 mfululizo, anakuondoa kisaikolojia na unajaa.
kuchanganya.
Anakuchanganya tu unajaa kwenye mfumo. Haji alivyotoka Simba akaenda Yanga Afrika akasema Yanga inaenda kuchukua ubingwa Back to back 10 years ndani ya Young Africans.
Wakati huo alipokuwa upande wa pili kawanyia sana kwamba wenye akili ni wawili tu, rais mheshimiwa na babake.
Wakati akiwa Simba akasema pale Young Africans mwenye akili ni Rais Mheshimiwa JK na nani?
Na babake.
Na babake.
Tunaana huyo. Sio mashabiki
Kwa babake zale wala.
wawili tu.
Unaona hapo wengine? Sasa hivi yuko pale. Of course ni ngumu sana ku maintain hiyo kwa sababu wakati akiwa Simba aliwacharura sana Yanga, lakini alifanikiwa kubadilisha ule upepo hadi watu kumuelewa. Mashabiki wa Yanga unajua wanampenda sana. Leo nimesoma comment, mashabiki wa Yanga wameshangilia vibaya mno. Pale tayari kuna watu wako pale kwenye ile kitengo, kuna Ali na wengine wengi wanapiga kazi yao vizuri.
Kurejea tena.
Lakini why watu wanamfurahia Haji Manara? Kwa sababu kuna kitu walikimisi. Walimisi ile authority, mamlaka ya kuzungumza katika kuwasilisha jambo, lakini namna ambavyo kuwacharula watani. Wao wanapenda kucharulana. Ali acharuli sana. Ali ana very professional, Ali Kamwe. Very much professional, amenyoka.
Kanyoka sana.
Hata kama atawapiga haiendi, haiwezi kachukua muda mrefu. Haji anaweza akakutengenezea jina likadumu milele. Hii kolo ndio yeye mwenyewe tena amelipublish, lilitokea tu Simba alivyotia majezi makorokoro. Mara mgongoni kabandiko, mara hapa. Watu tu wakasema ah, Simba ana makorokoro mengi, kolo. Haji akasema kolo, kolo nika ondoka paka leo, si ndio? Utopolo alisema yule jamaa wa Yanga yule Mashaka Kapingu, Haji ndo akaishikilia akiwa Simba hadi leo ile pale Utopolo, si ndio?
Afu
Kwa Haji ana hiyo mamlaka, ana hiyo authority na Mungu amemwekea kitu ndani. Unajua sio kila mtu anaweza akawa Haji. Sio kila mtu.
anaweza kuwa Haji.
Inawezekana kuna Haji wengi lakini
Kwa hiyo nataka kuniambia Ally Kamwe sio Haji.
hakuna, sio yani sio Ally Kamwe tu, kuanzia Masau Bwire, Tobias Kifaru, Ahmed Ali, Ally Kamwe na wasemaji wote hawezi akawa Haji. Haji ana kitu chake cha tofauti. Sababu Haji, ukitaka kujua hilo, hii style ya kuanza kutambulisha wachezaji na kuanza kuwasifia, hiyo ndio Haji ameanza.
Sawa, turudi kwenye swali langu nijibu basi.
Ngoja bado sijamaliza.
Unanikwepa kwepa
Haji yeye ndo alioanzisha hii system ya kutambulisha wachezaji. Haji ndo aliobusu viatu vya Chama Clatous. Haji ndo alikuwa aliyomkatia Chama jina Mwamba wa Lusaka. Haji huyo ndio aliyoifanya ikawa kubwa sana Simba Day, kwa sababu alikuwa anatambulisha mchezaji kwa sauti ya mamlaka, uwanja mzima unazizima, halafu anakupa data mchezaji. Mchezaji anapokuja kutoka kule vyumbani, wakati anatambulisha mchezaji mpya, anakuambia kabisa huyu ametoka sehemu fulani, alikuwa anacheza namba fulani, alifunga goli kadhaa, anakupa data, takwimu, statistic. Lakini angalia siku za hivi karibuni wachezaji wanavyotambulishwa. Mchezaji anakuja tu, jezi namba ngapi huyo? Mashabiki hawajui huyu katoka wapi, kafunga goli ngapi bwana Okejepha huko. Hawajui Dese Mukwala kafanya nini. Lakini Haji anakupa takwimu. Of course brain, yani mpira uko kichwani yule mtu. Na of course Haji ukimweka kwenye uchambuzi utaenjoy kwa sababu anaongea mpira. Tena masuala ya kizamani anajua sana. So yule ni modern spokesman, ingawa age imeenda lakini bado ni modern kwa sababu masuala ya kisasa anayaweza, masuala ya uzungu anaweza, na ataleta chachu zaidi katika eneo hili la usemaji kama Yanga watamrudisha katika nafasi ile ya usemaji, kwa sababu Yanga ndo anaweza akaamua Haji aende akawe msemaji au akawe kwenye kitengo cha marketing, labda maeneo gani. Yeye mwenyewe anasubiria kwa sababu tayari pale kuna afisa habari, ila msemaji na afisa habari ni vitu viwili tofauti. Ulikuwa unauliza swali gani? Nimeshasahau.
nafasi ya Ally Kamwe.
Ah, wewe naye bwana, maswali gani ya kipuuzi? Yaani wewe ndio swali ulikuwa unasubiria muda wote hiyo?
Ally Kamwe.
Yaani nimemwaga jasho langu kuongea hapa, wewe unasubiria swali la Ally Kamwe. Tunagombana hivyo hivyo kila siku.
Kwa hiyo Ally Kamwe wewe umtaki.
Yaani unachotaka unanitengenezea beef kwa sababu mimi hapa najaribu kuelezea utofauti wa Haji na wasemaji wengine.
Umkubali.
Sasa Ally Kamwe ameingiaje tena hapa?
Wewe unamtaka umtaki?
Nasema okay sawa. Najua kuna swali unalilenga hapo. Haji haendi kuchukua nafasi ya Ally Kamwe. Kila mmoja ana kitu chake. Ali ni mzuri sana kwenye kuandaa taarifa ambazo zinapaswa kupelekwa mjini. Ali ni mzuri kuongea na kuseti ajenda, lakini Haji Manara propaganda ndo habari yake. Kuseti ajenda ika click ndani ya sekunde chache, Haji Manara ndo kazi yake. Kwa hiyo Haji Manara kwenye mpira wetu wa Bongo unavyotaka.
Wewe unaondoka na nani?
Unajua mpira wetu si unataka chupli chupli tu. Mpira wetu unataka kama maneno mengi. Mashabiki wanataka kuguswa guswa. Yaani shabiki wa Simba leo hii aliposikia Haji Manara kwanza ameumia, sababu anamjua Haji. Brother, ukiwa na Haji kwako hakuna timu ambayo itakuwa na Haji Manara. Ukiwa na Haji kwako nyumba yako inakuwa na amani. Sababu wewe wachezaji nyewe chezeni mnapocheza, Haji anakuja kuwapamba. Na ndo ana followers wengi. Ndo semaji lenye followers wengi nchi kuliko semaji yoyote.
Haji ana authority, mamlaka ya kufanya jambo, kuongea jambo likafika kwa haraka. Haji amebarikiwa kuwajua wachezaji, lakini pia amebarikiwa kuwa na data, anahifadhi vitu sana kichwani. Haji ya calculate bro, Haji aangalii kwenye Google. Yule ni mtu amezaliwa kwenye hiyo kazi. Unajua karama Beni, unaweza kama Mungu amekupa karama kubwa sana, lakini unaitumiaje? Hali amepewa karama nani, Haji Manara amepewa karama, alafu karama anaitumia kufikisha ujumbe. Wewe niambie, amekaa nje ya mpira almost 2 years, lakini ndo amepata endorsement nyingi kuliko alivyokuwa kwenye mpira. Nani anaweza kufanya biashara? Why? Why watu waende kuwekeza hela kwake? Why mtu aende kuweka pesa mtu asemi? Haongei chochote kwenye mic nyingi kama vile. Why? Kwa sababu ana hiyo influence. Mungu ameshampa bro. Huwezi ukaenda kuchukua kitu ndani ya mtu. Mungu kakuwekea hicho kitu. Wewe ndo unacho peke yako. Ndio maana watu wanamkimbilia kuweka biashara zao. Kwa hiyo to me, Haji Manara mpira ulikuwa unamtaka zaidi kuliko yeye anavyotaka mpira. Yaani mpira unamtaka kwa sababu mbali tu ya biashara, lakini alikuwa anauchagiza, anauchangamsha mpira. We mtu hana timu, bado anapata endorsement.
Sawa.
Mara ameenda Marekani, sijui mara ameenda Spain, mara sijui ameenda wapi. Kwa ajili tu ya matangazo. Alikuwa anafanya kazi gani niulize?
Sawa, mimi
Unataka play nini? Nini unataka play?
nimekataa. Bwana.
Mimi sherehe yake sherehe yangu mimi. Ndipo
Bwana, nikutakia siku mwema bwana.
Ah, na mweke ngwani kuwekee kusaidie. Nataka utuage.
Nani wake bwana?
Nimesema Haji aende kuchukua nafasi ya nani?
Ya Haji Manara.
Ya Ali Kamwe. Haji aende kuchukua nafasi ya wale wanaenda kushirikiana.
Ya Ally Kamwe.
Na leo amesema very clear kwamba wanaenda kushirikiana. Yule anafanya kazi kama alivyofanya na Hassan Bumbuli.
sherehe yake sherehe yangu mimi. Ndipo lakini kilicho ni Yanga Afrika.
Bwana huyu mzee Magome.
Usiniache bana, usiniache. Kabla hujaniacha. What's come around? Ngoja. What's come around? Eh?
Come around.
Mbona unaitafuta sana mdogo wangu? Umekula ada.
Kidogo kidogo kama mzee Magome.
Chike chike. What's come around?
Come around.
Kipindi Chama anacheza Simba, mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema Chama hana kasi. Yaani hana kasi. Mchezaji huyu hana kasi, hawezi mechi ngumu, hawezi mechi tough na vitu kama hivyo. Hajawahi kutufanya chochote wakati akiwa what's come around?
Simba. Come around.
Kwa maana kwamba leo yuko pale Yanga mechi dhidi ya Augsburg, mechi moja tu ya pre-season, mashabiki wa Yanga eti wameshaanza kumhukumu Chama. Wanasema Chama hana kasi na nini. Kwani Chama lini alishawahi kuwa na kasi? Kama ninyi wenyewe mashabiki wa Yanga mlishawahi kusema Chama hana kasi akiwa Simba, huyo hapo Chama mnaye. Mnataka awe na kasi gani wakati Chama leo yuko kwenu? Si yale yale mliyosema.
Na nataka
Point yangu mimi ni kwamba Yanga wanaye Chama na wanatamba naye. Swala kasi walivumilie, kwa sababu kasi walikuwa wanaliona kipindi akiwa Simba hana, lakini wamemchukua wanaye.
watu wao. Wakati wao. Anakaa.
Kwa hiyo wacha watambe.
Atambe
Lakini of course ukweli ni huu kwamba Chama tough game huwa haziwezi. Chama anapenda mechi soft. Chama utamuenjoy kwenye ligi, sijui akutana na Ken Gold, sijui anakutana na Geita, sijui akutana na Mungo, sijui akutana na Dodoma Jiji, sijui akutana na EF, sijui akutana na JKT Tanzania. Oya, atawapindua huko huko. Hii pa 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 pa. Mbona watamfurahia anapokutana na timu ngumu kama National Ahli, CR Belouizdad, timu ambazo zinafanya high pressing, tight marking, ziko mguuni kila wakati. Petro Atletico Angola wale hatari, kina Wydad Casablanca hawa hapa, sijui naelewa vizuri. Hizo ndio timu ambazo zinampa Chama challenge, kwa maana kwamba kufua dafu mbele yao inakuwa changamoto, kwa sababu Chama hana kasi. Lakini pia mfumo wa Gamondi unamtoa Chama kwenye reli. Mfumo wa Gamondi unamtoa Chama kwenye reli, kwa sababu Gamondi anataka wachezaji wote wa play uwanjani, wachezaji wote wamwage jasho, kwa maana wakakabe wakashambulie, tunashambuliwa tukakabe, tunataka kushambulia tuende.
Anamtosha kwenye reli. Lakini mbona mapema sana mnaanza
Sasa si kwani mimi niliongea hapa? Hoja nisikia. Mimi nilisema Chama mzuri akiwa Simba, sababu Simba ilikuwa inamtegemea. Yaani Chama ndio alikuwa dereva. Chama ndio alikuwa anapanga kwamba timu yetu ishambulie au ishambuliwe. Akubali yeye ishambulie au ishambulie Chama. Lakini ameenda Yanga, kuna mafundi wengi pale, kuna Pacome, sijui kuna Aziki, kuna Max Nzengeli, mama mama mama. Duke Abuya amekuja ameonyesha ubora. Duke muongee Duke mtu hatari. Na Duke nakupa itakusaidia. Duke ndo anaweza akaharibu kibarua cha Chama.
kwenye chama tumeona hapo wengi hao.
Duke anaweza sasa mchezaji versatile anaweza akacheza maeneo karibia manne. Duke ukiweka namba 11 wa moto, namba 7 wa moto, namba 8 wa moto, namba 10 wa moto. Sasa namba 11 Chama amefeli, kwa sababu Chama ukimpeleka pembeni tu umemuua.
Labda umweke pale juu namba 10, lakini ukimpeleka pembeni tu. We juzi tulikuwa unaona akigusa mpira watu wamefika wameondoka na mali.
Anajua ukubwa wake.
Kabla hajawaza kupiga mpira watu washafika maungoni. Sio unaelewa vizuri? Sasa ukikutana na timu hivyo za tight marking hawa hapa, high pressing, Chama utamkataa. Lakini sasa Duke Abuya wewe muangalie alivyoingia. Alivyo hold ile tempo, namna ambavyo alikuwa anapiga pasi rula ndefu zinafika, namna ambavyo alikuwa anafanya timu yake inacheza kwa kujiamini, namna ambavyo Augsburg walikuwa hawatembei, wakimkuta Duke Abuya tenki limejaa. Sasa wategemea nini? Kuna Max Nzengeli, una Duke Abuya, una Khalid Aucho, alafu juu una Pacome Zouzoua, una Aziz Ki, una Dube au una Yan Baleke. Chama utamuona tu kwenye mechi soft soft. Hizi mechi ngumu brother atakuwa anaangalia kwenye TV au anakaa pale benchi anaangalia wanaume wanacheza. Hizi mechi ngumu ngumu ngumu. Mimi naongea sababu na hiyo experience.
Ngumu haziwezi kuwa zote.
Sasa si ndio? Ndio nakwambia hizi game ngumu ni chache. Ila sasa mfumo wa Gamondi unataka wachezaji wote wacheze, ndio shida. Na alisema I can use all players. Naweza nikamtumia Chama, nikamtumia Ziki, yule ambaye ana show case uwanjani. Kitu ambacho wamefanya mazoezini ambacho ataenda ku display kwenye uwanja sasa wa mechi, huyo ndo atakayemtumia. Sasa wewe mfano Yan Baleke pamoja na Prince Dube, namna ambavyo alimuimpress, wewe unafikiria inakuwaje tena? Si ndio tena atakuwa ndo kombo yake ameipata hapo. Haya, Duke Abuya alivyomuimpress, alivyomshangaza. So wewe unashangaa kumbe hata kama Aucho hayupo hii mashine inapiga kazi hivi. Kumbe Pacome hayupo alafu Abuya amepiga kazi hivi, why nisimtumie? Oya. Abuya amekuja kama alivyokuja Max Nzengeli mpia. Watu hawakumzungumza Max Nzengeli mpia, wakawa wanawazungumza watu wengine kabisa. Pacome, sijui Azizi, lakini leo Max Nzengeli ndio mfia timu yule. Anamwaga jasho kuliko mchezaji yoyote na cover distance kubwa sana uwanjani, mwanaume yule, alafu haongei. Ogopa sana mtu wa hivyo.
Pia yaani anafatwa.
Anamaliza mechi, amechomekea hajachafuka, alafu anaondoka na kukaa, anafuatwa na wazungu. Wazungu ambao wanaomba jezi kaka ulikiwasha sana.
Bwana hatari.
Sijaelewa. Lakini wengine wanaomba jezi, kina Adam Salamba wanaomba viatu vya Eva Banega. Wakati yeye anaenda kuombwa. Huyo ni mchezaji mkubwa lakini is not talkative.
Oya, Yanga amesajili.
Haongei.
Yanga amesajili.
Yanga wana watu na yule Duke mtu wa maana, ila to me yule Max wamuongezee pesa. Kama kuna hela ndogo anampa Yanga Max Nzengeli.
Ndio mkataba wake mwaka mwisho.
Ongezeni hela Max Nzengeli. Huyu sio mchezaji wa kawaida. Ndio mchezaji anaye ndio roho ya Yanga. Yaani Max Nzengeli ndio roho ya Yanga.
Japo watu walikuwa lioni tu wanaona kwa Azizi.
Hakuna kumweka benchi. Haoni si Max haongei ajibrandi.
Sema Yanga kienda kichwa kichwa.
Yanga ya moto kaka, ukienda unakula 10.
Benchi umeliona ile benchi kama Dube tu katokea benchi na Baleke.
Dube anatokea benchi alafu Aucho yuko juu pale, alafu Pacome yuko kwao.
Nyie.
Watu watapigwa hivi.
Eh bwana. Kale bwana mfagilia sana bwana.
Juzi nimeona watu wamenifagilia bwana.
Eh bwana.
Juzi nimemwaga maua.
Shukrani sana kwa ambao umechukua muda wako kuweza kutazama uchambuzi huu. By the way, nina nionekane basi.
Mbona leo umekuja mbele nini sasa na wewe?
Unaonekana wewe tu kila siku bro.
Na wewe leo unataka uonekane kidogo.
Nionekane. Yes.
Jamani huyu hapa mwamba ndo anayeni.
Eh bwana, yeah.